Habari mpendwa.
Ah, safi, mambo vipi?
Nasikia mtaani wanakuita mtumishi, mtumishi, ni kweli au utani?
Wanaita mtumishi kwa sababu mimi natumikia Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Okay, sawa. Japokuwa ni mtumishi, wewe ukiwa kitaani unapendelea mademu wa size gani? Bonge wembamba?
Modo.
Modo. Kwa sababu gani? Hebu nipe sababu.
Napokuwa nafanya naye mapenzi, napokuwa naingiza ume wangu kwenye uke wake, nasikia kabisa ladha na ninakuwa na uwezo wa kumtunza kufanya vitu na naye. Cha kwanza mwepesi kumbeba, cha pili ananiridhisha, cha tatu wanajua mapenzi.
Oh. Sasa labda swali dogo tu, wewe ulivyokuwa upo modo na unataka demu modo, kule chuma kikigonga chuma kitoi cheche?
Ah, kitoe cheche kwa sababu gani? Sio modo anakuwa ndio kimbaumbau mpaka mnyefu hamna. Ah, modo anakuwa ka size ya kati, tako lipo nini shape hivyo yani blaza.
Oh, msemo wa sasa lazima chula iwepo.
Chula iwe.
Je, msemo wa mkalioni wakasema ukipata demu sasa hivi kuna makalio feki, wewe ukipata huyo demu wako unamkagua chula?
Nakagua kwanza. Sababu lazima niligonge gonge nijue ili lenyewe au fake.
Ah. Okay.
Yeah. Na napenda staili zote.
Hujawahi kukutana kitu cha Mchina?
Hapana.
Bado.
Sijawahi. Yeah.
Sasa hivi vyakula na mafuta hapa mjini, nguvu za kiume vijana najua wanapungua. Wewe unafanyaje ili kumridhisha?
Natumia BUTULULU.
Oh, BUTULULU.
Napaka BUTULULU nafunga soft vizuri.
So, oh.
Dakika 15 nikienda kwenye show anakoma mwenyewe, anatoka na chupi kichwani.
Basi naomba kwa wiki ijayo uje utuletee hiyo sample vijana wengine waone.
Nitawaonyesheni hiyo.
Amina.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Haya.
Asante.